Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mwaka 2018 wakala wa Pacome alikuja kwangu akitaka mchezaji wake aje kuitumikia klabu yetu, tukasaini nao mkataba. Hiyo ni kauli ya rais wa klabu ya ASEC Mimosas Roger Quinn ambaye alizungumza kuhusiana na uhamisho wa dili la Pacome Zouzoua kwenda Young Africans. Lakini vile vile rais huyo ameweka bayana ya kwamba siku tatu baadaye mama na dada wa Pacome pamoja na wakala wake wote walikwenda ofisini kwake kwa mara nyingine, na mara hii walimpelekea taarifa ya huzuni kwamba baba wa Pacome amefariki, na kabla ya kufikwa na umauti alikuwa hafahamu kama mwanaye alisaini ASEC. Hivyo walihofia kwamba ingeleta shida, kwani mzee wake alikuwa shabiki wa African Sports ambao ni wapinzani wa jadi na ASEC Mimosas. Rais Roger akasema kuwa baada ya kumweleza hivyo kuhusu msiba akawapa pole na alisikitika sana, lakini mwisho akawauliza, kwa hiyo kwa nini mmekuja wote ofisini? Wakamjibu kumwambia ya kwamba walikuja kwa ajili ya kurudisha fedha walizompatia Pacome kama ada ya usajili, na akawakubalia. Hivyo wakavunja mkataba na Pacome na akawa mchezaji huru. Roger akaendelea kusimulia ya kwamba baada ya kuachana naye alikwenda kujiunga na FC Gagnoa na baada ya hapo akasajiliwa African Sports, na ilipopita miaka michache akaja kuambiwa ya kwamba Pacome anahitaji kuonana na yeye, na akamkubalia, ila akamwambia aje na mama yake kwa mara nyingine. Nikimnukuu rais anasema, wakaja ofisini tukaongea, mama akampa baraka zake na baada ya hapo akasaini mkataba wa miaka 3 kututumikia, ila nilimwahidi ya kwamba muda wowote ikitokea klabu nyingine ikamhitaji sitosita kumwacha aende akatafute riziki pengine. Na mwaka 2022 2023 mkataba wake ukawa umebakisha mwaka mmoja kabla haujafikia tamati. Ila bahati nzuri akaja wakala wake akiwa ameongozana na kiongozi mmoja wa Young Africans, tukaongea na biashara tukakubaliana kila kitu, nasi tukamwacha aende Yanga. Rais wa ASEC Mimosas akasisitiza ya kwamba usajili wa Pacome kwenda Young Africans ndio pekee ambao walipata faida ya malipo, lakini upande wa wachezaji wengine wote waliosajiliwa kutoka ASEC walikwenda bure baada ya kutamatika kwa mikataba baina yao pamoja na ASEC, na hapo akiwamaanisha mchezaji Aziz Ki pamoja na Yao Kouassi. Well, taarifa hii imekuwa kama imekinzana na kile ambacho kilisemekana pale ambapo wachezaji hao wawili nyota wa Young Africans ambao walisajiliwa kuelekea klabu ya Yanga, kwa sababu taarifa hapo awali zilikuwa zinaeleza ya kwamba wachezaji walisajiliwa kutoka klabu ya ASEC Mimosas, yani walinunuliwa, lakini hii imekuwa tofauti baada ya rais kuongea kitu tofauti na kile ambacho sisi tulielezwa hapo awali. Hivyo imeleta mkanganyiko kwa namna fulani hivyo. Unadhani kuna namna yoyote ambayo viongozi wa Young Africans wana kitu cha kujibu hapa kuhusiana na hivi, au tuendelee kuamini kile ambacho tayari tuliaminishwa kwamba Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na Yao Kouassi wote kwa pamoja walinunuliwa kutoka ASEC Mimosas na sio kama vile rais wa ASEC alivyozungumza kwamba Pacome pekee ndiye aliyenunuliwa na Aziz Ki pamoja na Yao wao walichukuliwa kama wakiwa ni wachezaji ambao wako huru. Drop your comment hapo chini, halafu chap chap kimbilie PMBet katengeneze mkeka wako, kwa sababu kupitia Super Royal Sports unaweza kujishindia gari aina Toyota IST kila baada ya wiki 5. Website ni www.pmbet.co.tz. Mimi ni Justa Julius.